Okay, bwana, nchini Kenya pamekuwa na matukio mengi sana ambayo yanaendelea, matukio ambayo ya kushangaza watu, lakini hili ni moja ya tukio ambalo lina trend huko mitandaoni. Na kupa kiufupi tu kwamba kuna kijana mmoja huko nchini Kenya ameweza kukamatwa kwa baada tu ya kujulikana au kugundulika alikuwa analisha watu nyama ya mbwa. Yani alikuwa ana restaurant yake anapika pika misosi mingi mingi hivi. Sasa kumbe mtu ukiagiza nyama, kumbe bwana yeye kitoweo chake kilikuwa ni mbwa. Kwa mtu unavyotaka mishikaki anakuletea bwana nyama ya mbwa. Sasa watu walikuwa hawajui, lakini imegundulika siku baada tu alipoenda kuchukua mbwa na kwenda kumchinja, basi watu wakaweza kumuona na baadaye wakaenda kushtaki polisi. So amekamatwa kwa tuhuma hizo za kulisha watu nyama ya mbwa, na tumeweza kuona matukio mengi Kenya yanatokea. Nadhani kuna tukio lishawahi kutokea pia kutangazwa kwa kuwepo kwa simba katika nyumba fulani, lakini kumbe palikuwa ni mfuko tu wa simba, ni pambo la nyumba. Lakini hii leo imetokea mtu amekamatwa analisha watu nyama ya mbwa. So polisi wamemkamata huyo kijana ambaye anaitwa Ndirangu Wahome. Jina lake tu linaashiria kwamba yeye huenda anaweza kulaga hizo nyama za mbwa, kwa akaamua ashare na wengine kula nyama ya mbwa. Nikujuze tu, hii ni Ayoma TV na kuletea zile ambazo zina trendi. Usipoe kutufuata katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV, lakini vile vile kutembea katika YouTube channel yetu kusubscribe ili kupata update zote zikiwa zenye ukweli na uhakika. Chao.